I want to send a warning. Let us not eat uninspected meat during this period. Usiende kwako unakuta kuku inafifia, unasema wacha nichukue hii kabla ikufe. Ilishakufa. Usiende kwako ukakuta ng'ombe iko karibu kuanguka, unasema iko tu sawa, wacha tuangalie, wacha tuonje. Hatutaki hospitali zijae this season. Please send this message. And I want to ask all the public health officers, kama kunao hapa, ingieni kazi. Wacha waende wafunge zile butchery zenye zinalete nyama zenye haziko inspected. Because you may not get it from home. Utapata kwa butchery. Na wale butcher ama merchants wenye hizo butcheries, wenye wanapanga kwenda kuchinja punda na kuchinja mnyama ingine this season, tunawaambia tafadhali, Wakenya wanataka amani, Wakenya wanataka kuwa safe, Wakenya wanataka kuwa kama wako healthy, because our health is our wealth. Therefore, tuanzie na sisi wenye tuko kwa hii kanisa, tunawe mkono, tunawishe watoto wetu, tuwavalishe vizuri. Kama mtu amesikia amegonjeka kidogo, tafadhali enda hospitali, do not go to the chemist. And I insist, usiende kununua dawa kwa chemist, nenda hospitali. There is something called antimicrobial resistance. Ukijipea antibiotic sana, ile siku utagonjeka, mama yangu, baba yangu, dadangu, hautapona. Tukigonjeka tunaenda hospitali, halafu tunapewa dawa by skilled healthcare workers. I want to send a warning. Let us not eat uninspected meat during this period. Usiende kwako unakuta kuku inafifia, unasema wacha nichukue hii kabla ikufe. Ilishakufa. Usiende kwako ukakuta ng'ombe iko karibu kuanguka, unasema iko tu sawa, wacha tuangalie, wacha tuonje. Hatutaki hospitali zijae this season. Please send this message. And I want to ask all the public health officers, kama kunao hapa, ingieni kazi. Wacha waende wafunge zile butchery zenye zinalete nyama zenye haziko inspected. Because you may not get it from home. Utapata kwa butchery. Na wale butcher ama merchants wenye hizo butcheries, wenye wanapanga kwenda kuchinja punda na kuchinja mnyama ingine this season, tunawaambia tafadhali, Wakenya wanataka amani, Wakenya wanataka kuwa safe, Wakenya wanataka kuwa kama wako healthy, because our health is our wealth. As a ministry, we have already put systems in place. Pale kwa port, hakuna mtu anapita kama bag yake haijaangaliwa na port health officers. And the first point of contact at the port inakuanga a port health officer. I know there is a security unit, but the first person who inspects you is the port health officer. Ingine ni digital. Ukitoka tu kwa ndege unakuta temperature yako imechukuliwa, lakini saa zingine hata ugundui. Hauwezi ukapita hapo kama temperature yako iko juu, because we must guard Kenya. Drugs and substance use ni kitu imetuathiri sana, aswa wale watu tunakaa kwa kambi, wale watu wanakaa kwa estates, kwa sababu the new nicotine products that are in the market, zile ziko kwa soko sahi, they are products which even hawa watoto wadogo akiangalia anatamani. Zingine zinaitwa pouches. Pouches unachukua, unafungua, unawekelea chini ya ulimi, Inayeyuka, we unakuwa maperere tu. Unaona mtoto wako anayumba yumba tu hapo kwa sitting room, hujamuona na sigara, hujamuona na nini, lakini bado kichwa yake iko nini? Iko hai. Ingine ni ile inaitwa electric cigar. Labda nyinyi wengine mmeziona hata kwa supermarket. Electric cigar. Hauhitaji kiberiti. Hutawahi pata kiberiti kwa bagi ya huyo mtoto, hutapata kiberiti kwa bedroom yake, hutapata kiberiti mahali yoyote. Lakini kitu bado inatoa moshi, sababu hiyo inachajiwa kwa socket. Na iko na kala mzuri sana. Kwa hivyo hata ukiipata kwa bagi ya shule, wewe ufikiri ni kitu. Anakwambia hii nilipata kwa rafiki yangu. Unamuuliza ni nini, hata yeye akuelezei. Nakwambia we mama acha tu. Anaenda sababu uelewi. Lakini hizo ndizo substance, nicotine products zenye zinatuletea cancer, cancer zenye hata haujui ni za nini, the respiratory infections. Unakuta mtoto ameanza kukohoa vibaya, haujui anakohoa nini. We need to be keen. Na pia we have come up with graphic health warnings. Ile mtoto akiangalia anakutana na coffin hapo, anajua hii kitu ukivuta ujue unaenda Sayuni. Hata we mwenyewe mkubwa ukivuta unajua unaenda mbinguni. Sasa na hatutaki kulose watu wengi. So ningependa tushirikiane kanisa, na ndio maana niko hapa leo, ndio tuongee hii maneno aswa on a family day.